12, Hesabu 12 1 16, 1 mpaka 16.
Neno la Mungu linasema katika Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka 16. Kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Ni kweli, wakasema, ni kweli Bwana ameongea na Musa tu?
Hakunena na sisi pia?
Mbona na sisi tuna roho wa Mungu?
Bwana akasikia maneno yao.
Bwana akasikia maneno yao.
Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana.
Bwana akanena ghafla.
Bwana akanena ghafla. Usitake Mungu anene ghafla na wewe.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Mariamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu,
Tokeni nje ninyi watatu.
mwende hemani mwa kutania. Basi hao watatu.
Rudia vizuri hapo mwalimu.
Tarudia mstari wa 4. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Mariamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka, wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Mariamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Akiwapo
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Mariamu
Miriam
akawa mwenye ukoma,
akawa mwenye ukoo
akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, Ee Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze, mpoze, e Mungu, nakusihi sana.
mpoze
Bwana akamwambia Musa, je, kama
kama baba yake.
baba yake angalimtemea mate usoni tu, angaliona
Hangaliona aibu.
aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi wakapanda kambi katika nyika ya Parani.
Amen. Bwana asifiwe sana kanisa.